Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu msikivu, anayesikia kilio cha kila mtu, alisikia kilio cha Wizara ya Elimu, alisikia kilio cha wananchi na ametoa fedha sasa jumla ya shilingi bilioni 51 kwa ajili ya umaliziaji wa vyuo hivi 25 vyote, lakini tunaenda kumaliza vyuo vya mikoa. Mfano mkoa wa Rukwa ulikuwa chuo chake hakijakwisha, mkoa wa Njombe chuo chake kilikuwa hakijakwisha, mkoa wa Geita nao vile vile chuo chake kilikuwa hakijaisha. Tunaenda kumaliza hivyo vyuo vya mikoa, lakini ameongeza tena tunakwenda kufanya upanuzi wa baadhi ya vyuo vya mikoa na ujenzi wa baadhi ya vyuo vile vile. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi, labda walikuwa na wasiwasi kwamba hiki chuo hakitamalizika. Niwatoe wasiwasi ndugu zanguni, pesa iko tayari Wizara ya Elimu. Kwa hiyo nitakwenda kukaa kwa uaminifu na uadilifu mkubwa kuhakikisha pesa hii kabla ya mwisho wa mwezi huu iwe tayari imeshafika Mtwara kwa ajili ya umalizaji wa chuo.
Eneo lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa chuo hiki liko katika kata ya Chikundi, katika vijiji viwili, kijiji cha Chikundi na Msigalila. Kwa hiyo hapa tuko kati ya vijiji viwili katika halmashauri ya wilaya ya Masasi. Eneo lina ukubwa wa ekari 50 na lipo umbali takriban kilomita 30 kutoka Masasi mjini, lakini ni kama kilomita 1 kutoka njia ya panda ya Mtwara Masasi. Mradi unahusisha ujenzi wa majengo 17. Awamu ya kwanza ya ujenzi ikikamilika, tunatarajia kutoa mafunzo katika fani 6: uhazili na matumizi ya kompyuta, ushonaji wa teknolojia ya nguo, uwashi, umeme wa majumbani, ufundi magari na fani za uchomeleaji na uungaji vyuma. Wanaoweza kuchukuliwa kwenye kulala bweni ni 144, nafasi za kike ziko 64 na za kiume ziko 80. Makadirio ya jumla ya gharama za kukamilisha mradi huu ni shilingi bilioni 2 milioni 376 laki 1 na 63 694. Hatua ya utekelezaji ilipofikia hadi sasa ni kama ifuatavyo. Majengo yote 17 yameshapauliwa, kupigwa plasta, kupigwa mbao za dari, yani branding. Kwa ujumla hatua ya ujenzi iliyofikiwa ni 81%. Shukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kufadhili miradi ya maendeleo ya elimu ya mafunzo ya ufundi stadi nchini. Na tunashukuru sana wananchi wa halmashauri ya Masasi, hususan wa maeneo ya karibu na mradi, kujitoa kwao kwa moyo kwenye kufanikisha utekelezaji wa mradi huu, kwa sababu kazi nyingi zilikuwa zinafanywa na vijana hawa.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.